Ngoja kabla rafiki yangu. Kuna hichi kipindi cha mvua kaka wanajidai sana, wanaturingia. Imagine mimi nilikuwa natoka nyumbani nakuja huku natoka nyumbani nakuja Makumbusho. Nilikuwa ile dadala ilikuwa empty. Huyu mkaka kaingia kwanza, alivyoingia tu kwanza dadala yote ikanukia vizuri.
We.
Nikasema ah. Bahati nzuri si hajakaa karibu yangu. Nikaa pale kanisalimia, "Aha, mdada, mambo poa, safi, vizuri hivyo." Sasa akatumia simu kutoa hivi simu ana iPhone 16, lakini nikasema ah, wote tuna macho mawili, si ni 16 na 11. Haya, tukapiga piga story, akanipigisha story hapo, akaniambia nashuka kituo kinachofuata, can you be friends?
Can I have your number? Yeah.
Akasema can you be friends? Kidogo niseme more than friends my love, lakini nikajizuia, nikasema okay fine. Kaambia can I have your number, nikishuka nikitulia nitakucheki. Nikasema ah, thank you Lord, kijana was fine. Nikasema ah, kwanza nilikuwa sitaki kwanza atoke kwenye hiyo style aliyokaa pembeni yangu, ananukia yule kijana katulia. Mpo yule kanitafuta, ajanitafuta toka Jumapili.
Maybe hakusave namba, ameforgot.
Ah, nakusave kitu gani?
Anaitafuta.
Anaitafuta na nini? Yeye haoni hizi baridi za kutafutana mapema. Yeye haoni hali ya hewa ya Dar es Salaam hii. Msenzi ule mkituomba namba mpo wenyewe mwe mnatafuta. Yaani mimi kukupa namba kuna namna nimekuwa impressed. Basi tu siwezi kusema. Lakini kuna namna nimekuelewa mchumba. Mwa, my husband.